Kwa wale wote ambao walikuwa na mashaka na Nillan mtoto wa Zari pamoja na Diamond Platnumz, kuna maneno mbalimbali ambayo yalikuwa yanaongelewa kuanzia mwaka 2017, 2018 kwamba Nillan huenda sio mtoto wa Diamond Platnumz kwa sababu wamefanana sana na aliyekuwa mpenzi wa zamani wa Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa hivi ni marehemu Ivan the Don. Sasa leo hii kuna jibu ambalo limepatikana, ni kama DNA ambayo imepatikana kuhusiana na issue nzima, kwa sababu mwanzoni watu wengi sana walimshauri Diamond Platnumz kwamba afanye juu chini na achukue vipimo vya DNA na kutambua kwamba ile ni damu yake au vipi, na Diamond Platnumz hakusita. Mwaka 2018 Diamond Platnumz alithibitisha kwamba hakuweza kufanya birthday party ya Nillan bila kuchukua vipimo vya DNA na kubaini kwamba kweli yule ni mtoto wake. Lakini bado watu hadi leo walikuwa wanabisha kabisa kwamba huyu mtoto sio wa Diamond Platnumz. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinafanya watu wahisi hivyo, kwa sababu ukichukua picha ya Ivan the Don na pia ukichukua picha ya Nillan, kuna baadhi ya mapozi hivi wamefanana sana. Sasa hivyo basi watu wengi wakasema kwamba Nillan ni mtoto wa Ivan. Na leo moja kwa moja familia ya Diamond Platnumz kuna kitendo imekifanya, ni kama wameonesha DNA ya namna moja au nyingine kwamba huyu ni damu ya Diamond Platnumz, kwamba huyu pia amefanana na Diamond Platnumz. Kati ya watoto ambao wanasifika sana kufanana na msanii Diamond Platnumz, wa kwanza ni Tiffah, lakini pia Naseeb Junior. Hawa ni watoto wawili wa pekee kabisa ambao wamefanana sana na msanii Diamond Platnumz. Kuna element nyingi sana ambazo wanazo kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini leo huenda Nillan akawa ameingia kwenye listi ya watoto ambao wamefanana sana na Diamond Platnumz. Hebu itazame hii picha ambayo ilipostiwa siku ya juzi na mama mzazi wa Diamond Platnumz, wakasema kwamba huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz kweli, kwa sababu ukitazama vizuri kichwa cha Nillan hapo, angalia kwa makini kabisa, utaona namna ambavyo Nillan kichwa chake kilivyofanana na Diamond Platnumz. Watu wengi pale chini kwenye comments wanaanza kusema jamani, tunaomba mtusamehe sana, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tuna wasiwasi na Zari kwamba huenda alitufanyia mchezo na nini, lakini kwa hii DNA ambayo tunaiona hapa kupitia picha ya Nillan, tunaona kabisa kwamba Nillan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini pia hapo chini kuna comments nyingi sana. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ukiachana tu na Nillan kufanana na msanii Diamond Platnumz, utajua kwamba Diamond Platnumz ana damu kali, kwa sababu ukimtazama Tiffah, vitendo vyake, namna ambavyo anaongea, utatambua kabisa kwamba Tiffah ni pacha wa Diamond Platnumz wa kike. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vimetokea siku ya leo, lakini cha kufurahisha na cha kushangaza zaidi ni namna ambavyo watu wamefurahia kumuona Nillan hatimaye sasa anafanana na Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi sidhani tena kama kutakuwa kuna haja ya DNA, kwa sababu ukitazama hii picha ni DNA tosha kabisa kwamba Nillan ni mtoto wa Diamond Platnumz, Nillan ni pacha wa Diamond Platnumz, Nillan ni kati ya watoto ambao wamefanana sana na Diamond Platnumz. Hivyo watu wanasema kuanzia leo hatutokugasi tena Diamond Platnumz, hatutokutinga tena kuhusiana na masuala ya DNA. Kama DNA basi utapambana nayo kule upande wa pili kwa Hamisa pamoja na mtoto wake yule Dylan. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanasema kupitia Instagram. Asante sana. Kuna sehemu moja hapo chini imeandikwa subscribe, utabofya hilo neno, na pembeni hapo kuna alama kengele, pia utabofya hiyo alama kengele. Baada ya hapo utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu pamoja na story mbalimbali ambazo tunaleta kila kukicha. Mimi ni kushukuru ambaye umetoa muda wako na kusikiliza habari hii, nikushukuru sana na nikutakie siku njema.